Wa kiwanda cha Nzoia wanamtaka Rais William Ruto kuingilia kati ili walipwe malimbikizi ya madeni ya mishahara ya zaidi ya bilioni 1.8. Wakiongozwa na mwenyekiti wa wafanyikazi katika kiwanda cha kusaga sukari humu nchini ama viwanda vya kusaga sukari humu nchini, Bernard Wanyonyi, wafanyikazi hao wanasema wamefanya kazi zaidi ya miezi 27 bila malipo yoyote na sasa wanamtaka Rais William Ruto kuingilia kati na kuhakikisha ahadi aliyowapa mwezi wa pili mwaka huu alipozuru kiwanda hicho inatekelezwa.
Shida za wafanyikazi na shida za ukulima ziliangaziwa sana katika bunge letu, na hata wakaweka siku 90 ya kwamba watakuwa wamekamilisha. Ya ajabu ni kwamba iliyotokea ni ile pesa ya mkulima na mfanyikazi akasahaulika. Swali ni je, bunge letu la sasa kazi yao ni gani? Wanapitisha vitu na tena hawakamilishi.
Kama rais akisema neno na wewe na nyinyi wenye mko chini, mlilala wapi kutusaidia tupate hizi pesa zetu? Watoto wako manyumbani, tumeshinda kujiumudu, tunaishi maisha ya kimaskini kama wamama. Tunaona huzuni sana kama wafanyakazi wa Nzoia.
Mlituagiza kwamba mtasimama na sisi kama wafanyikazi wa viwanda. Simameni na sisi. Viongozi wetu wametuahidi kwamba wanatuletea 300 million. Tumengoja hii 300 million hatuoni. Saa hii ukijaribu kuwatafuta kwa simu hawapatikani.
Yeah.
Ukiwajaribu hawapatikani. Kilio chetu ni kwamba ni nani atasaidia, nani atatusikiza sisi kama wafanyikazi wa viwanda za sukari.
Yeah.
Wakati huo huo, serikali